Tenda kazi ya Mungu. Acha kuendelea kuwa endorse, kuwa support, kuwashangilia, kuwapigia makofi wanapokuwa majukwani na maeneo mengineyo, hasa yanapotokea matukio kama haya. Sawa, hatukukatazi. Tuseme pengine wewe kwako kipaumbele ni kujengewa barabara, ila nikwambie tu, hakuna kilomita za lami zinazozidi thamani ya uhai wa mtu. Uhai wa mtu should be your number one first priority. Labda binadamu tunatofautiana, kwa sababu hicho ambacho unakifanya na hiki ambacho umekiongea jana kwenye tukio la marehemu Enoch ni vitu viwili tofauti. Miguu yako inaenda hivi, huu unaenda Bamaga, huu unaenda Shekilango, sijui hata itakutana saa ngapi. Kwa unachokifanya na hili tukio ambalo umetoka kulia jana, unamwonea huruma. I've seen the post na comments nyingi za watu maarufu wanaonyesha kuguswa na nini na nini. Well and good, vizuri, na ndio binadamu unatakiwa uwe hivyo. Lakini matukio kama haya Enoch yataendelea kuwa mengi kila siku na yatakuja katika njia na nyanja tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya hicho ambacho unakifanya hayawezi kustop. Unakuta mwanamuziki, msanii ameonyesha kuguswa na kulia kwenye tukio la Enoch. Sasa twende kwenye solution. Hatuwezi kupata solution kwa sababu mwanamuziki ule ule few days later ataandika wimbo either wa kampeni au wa nini, mashairi yake atasema hivi: nchi yetu ni kisiwa cha amani, tuna amani sana, upendo na utulivu, mshikamano, viongozi jasiri na shupavu, utawala wa haki, tuna jeshi la polisi bora linatenda haki, da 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 nyingi. Hupati message ambayo inaenda kuwa tabasamu